Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Isaac Edwin Kamalang'ombe, ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Arumeru. Leo hii tulikuwa na mkutano mkuu wa kikatiba wa miaka miwili na nusu ambapo wajumbe wote wapatao 305 tulikuwa hapa katika ukumbi huu wa Patandi chuo. Tumezungumza mambo mengi, lakini kubwa kabisa ilikuwa ni kusoma ripoti ya mapato na matumizi kwa miaka miwili na nusu, lakini pia tuliangalia agenda ya taarifa ya utendaji kazi kwa miaka miwili na nusu. Na katika taarifa hii ya utendaji kazi, chama kimeweza kubainisha shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika katika wilaya yetu kwa kipindi hiki cha miaka miwili na nusu, ambapo tumeweza kuwahudumia wanachama wapatao 3,600 katika huduma mbalimbali ikiwemo kutetea maslahi yao kama upandaji wa madaraja, kuzungumzia kuhusu swala la kikokotoo na kuweza kuwatetea pale ambapo wanaingia kwenye changamoto zile ambazo ni za kusingiziwa. Lakini niwashukuru wajumbe wote walioshiriki kwa mkutano huu wa leo, lakini kubwa kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dr. Richard Engineer Richard Ruangwa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi. Amechukua hoja zetu mbalimbali ikiwemo kushughulikia swala la Mwalimu SACCOS ambayo imekuwa ni kero katika wilaya yetu. Lakini pia amekubali kuweza kufuatilia kero mbalimbali zinazohusu walimu kama madaraja, madeni yanayohusu uhamisho pamoja na stahiki zingine za kiutumishi. Lakini tushukuru zaidi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuweza kuwajali walimu. Kwa sasa tumeona mazingira ya utendaji kazi yameyaboresha ikiwemo ujenzi wa madarasa kwa nchi nzima, lakini pia nyumba za walimu, pamoja na kwamba bado haijafikia kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kwa kiasi tumeona nia ya serikali ya kuhakikisha kutengeneza ama kuboresha mazingira ya ufundishaji kwa walimu. Niwashukuru tena wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuweza kupokea agenda zetu na tumeweza kuzijadili kwa kina na wamezipokea kwa furaha, na wajumbe wetu pia wamekipongeza chama kwa kazi mbalimbali ambazo wanazifanya ikiwemo ziara, utetezi na mambo mengine mbalimbali ambapo kimsingi inatia hamasa kwa walimu wetu. Kikubwa zaidi ya tunachoona kwa wanachama wetu, bado wanahitaji kuona chama kikifanya kazi kubwa zaidi ya hapa kilipo chama. Kwa hiyo tutajikita zaidi kuwafikia walipo, kushughulikia kero zao mbalimbali zinazohusu chama pamoja na mambo mengine ya madai yao au maslahi kutoka serikalini. Lakini kikubwa zaidi sisi kama chama tutaendelea kuwaelimisha, kuwapa mwongozo juu ya wajibu na haki. Kwa hiyo tutajipanga kuweza kuzunguka katika halmashauri zetu mbili katika wilaya hii ya Arumeru. Nikushukuru sana mtangazaji wa Homeland TV.